Na hadithi nzuri sana ya watoto. Karibuni, karibuni. Haya, nani anatuombea? Asante. Haya, wacha niombee na mrembo.
Nani hapo? Ako hapo.
Ameketi huko nyuma.
Ni
Forever and ever. Amen.
Si ina record.
Ubarikiwe sana.
Eh,
Ina rekodi mazungumzo.
Sasa niko na hadithi. Hadithi ya nini?
eh?
Ina rekodi mazungumzo na inachukua picha.
Eh.
Najua ni vizuri simu
Haya, jamani, mtanifundisha hiyo pia na mimi.
hii wanasema wanakosa huko.
Sasa hadithi yangu inazungumzia jambo lolote ambalo
Ya juzi ya Sunday.
Ile ya Sunday, ya Sunday.
linafanyika Mungu anakusudi.
Ya Sunday hii hatukukuwa.
Jambo lolote linafanyika Mungu anakusudi.
Lakini ni ya Sunday ile ingine ambayo tulikuwa na pillars.
Ndio hadithi yetu inatufundisha hivyo.
Oh. Namba ya pillars.
Na hadithi
Oh.
Eh.
hii ni ya mzee mmoja ambaye alikuwa mzee mkongwe na alikuwa anampenda Mungu sana, na walikuwa wanawasiliana na Mungu.
Nataka especially wakati watu chanje janja, nataka tuwe tunarekodi ili mtu akinini anatoa anasema mahali umekazia nini nini, kama maandiko si wanafungua, anasema hii sasa nasema alafu hata ukitaka awasimamishe, akataka asimamishe
Sasa huyu mzee akawa anasafiri kutoka mji fulani kuelekea mji fulani, na alikuwa anasafiri kwa kutumia punda. Wakati huo kulikuwa hakuna magari, walikuwa wanasafiri kwa kutumia punda.
huyu asimamishe ambaye inaimba.
Anajua hii atafanya.
Lakini siku hizi
Oh,
Hii atafanya.
tunaona ya kwamba tunasafiri na gari, ndege na vitu zingine.
akikosa kufanya ndamwambia lazima.
Lakini wakati huo, wakati wa huyu mzee, na msikilize wengine wanapiga kelele, mnaona hivi, msikilize.
Asa.
Sasa huyu mzee wakati wao kulikuwa hakuna gari, na alikuwa anasafiri safari ya mbali, na aliweza kusafiri na punda wake, na alikuwa na kuku aina ya jogoo, na alikuwa anasafiri na punda na jogoo. Sasa akawa amesafiri kukafika usiku na hajafika mahali alipokuwa anasafiri. Kwa hivyo akaingia katika mji fulani, anataka aweze kupewa mahali ya kulala, maana kumekuwa usiku. Lakini wale watu ambao alienda kwao walimnyima mahali pa kulala. Walimwambia kwamba wewe umesafiri na punda na kuku, alafu nataka tukupe mahali ya kulala, hatukupi. Kwa hivyo mzee akaamua kutafuta mahali kuna mti. Mahali kuna nini? Kuna mti. Akaakisha moto. Alipoakisha moto, akaanza kuota moto pale, na ni usiku. Lakini mvua ikanyesha kubwa, ikazima ule moto. Wakati mvua iliponyesha ikaizima ule moto, mzee aliamua kupanda juu ya mti na kulala hapo kwa mti hapo. Lakini baadaye akaja simba, mnyama wa msituni, akala punda yake. Na punde sipunde akaja ile inaitwa segere, nayo tena ikakula kuku yake. Sasa akawa anauliza Mungu, mbona Mungu nimenyimwa mahali ya kulala, tena nikaakisha moto, alafu moto ikazima kwa mvua ambayo imenyesha, alafu baadaye wanyama wakakuja wakakula punda yangu na wakakula kuku yangu. Mungu akamwambia, mimi ndio nilizuia wasikupee nafasi ya kulala, kwa maana usiku huo walikuwa wanakuja maadui kuangamiza ule mji, na wewe ungekufia huko. Kwa hivyo mimi nikazuia usije ukalala huko, usije ukauawa. Na baadaye ndio mimi nilinyesha mvua izime moto, maana kama ule moto ungekuwa Wangekuona mahali huko na wakuje wakuue. Alafu mimi nikaleta mnyama akakula punda na nikaleta mnyama akakula kuku, kwa sababu wangepiga sauti na watu wasikie wakuje wakuue. Sasa yule mtu akasema haleluya, kumbe Mungu ananipenda kiasi hicho. Kwa hivyo hadithi yetu inatukumbusha ya kwamba kila jambo ambalo tunapitia ama liwe jema na baya ni kusudi la nani? La Mungu. Simubarikiwe. Asante sana. Nani anatuombea tumalizie hadithi yetu?
Let's pray. Our dear God, we thank you for this time. Thank you for guiding us to this time. As we are going to finish our story, God help us to sit down and understand what the teacher is trying to teach us. God, make us to be kind, make us to be unselfish. God, and remember and those people, God in them, and remember and them, help me to and the mercies. Forgive our sins and we thank for the gift of life. That's name we pray and believe. Amen.
Ambarikiwe sana, lakini watu wengine wanahofia kukiombwa. Asante sana. Kwanza nataka niweze kuwaomba muweze kunikubalia niweze kunena nanyi kupitia kwa maandiko ya matakatifu na kwa ajili ya mahubiri ya siku ya leo. Kwa hivyo ninataka niweze kukukaribisha sana kwa mahubiri ya siku ya leo, na kuna jambo moja ambalo nimekuja kuligundua ninapoendelea kusoma, naendelea kuona ya kwamba shetani wakati ambapo alikuwa amejidhihirisha mbele za wana wa Mungu, wakati walipoenda mbele za Mungu kwa ajili ya kufanya ibada, shetani hakuwa ameenda pale kwa ajili ya kufanya ibada pamoja na wao, bali alikuwa amejiwakilisha pale kwa ajili ya kufanya mambo yake. Huyo shetani vile vile katika wakati wanadamu anapokuwa katika ibada, vile vile shetani huwa anajiwakilisha kwa ajili ya kuvuruga mawazo, ili mahubiri ambayo yameweza kuandaliwa usije ukayapata vile inavyohitajika uweze kuyapata. Unaweza ukawa unapata mawazo mbalimbali, shughuli mbalimbali za kiajabu ajabu, alafu unaanza kuzitekeleza ndani ya kanisa badala ya kusikiliza mahubiri kwa makini. Unapoona ya kwamba mawazo yako yametoka kwa kusikiliza, jua ya kwamba wewe shetani amekunasa. Unapopata ya kwamba kuna vituko vingine ambavyo unataka uvifanye wakati mahubiri yanapoendelea, shetani tayari ameweza kukukaba na si vizuri. Kwa hivyo, maana uliamua ukatoka nyumbani ukaja, na ulikuja kwa kusudi la kutaka kumpata Mungu. Ni vizuri inapofika masaa kama haya uweze kuwa makini sana, ili uweze kutoka na jambo linaloweza likakusaidia katika kiroho. Na jana nimekuwa kwetu nyumbani na wazazi wangu waliniambia nikija kanisani niweze kuwasalimia. Mmepokea salamu hii? Mubarikiwe sana. Hebu tuweze kuomba alafu tuweze kuingia katika mahubiri. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ni wakati ambapo tunakuhitaji sana kwa ajili ya kutupea mkate wa uzima. Tumekaa katika ulimwengu huu ambao tumeweza kupatwa na mambo mbalimbali, na tunahitaji siku ya leo uweze kunena nasi ili tuweze kupata tumaini na tunapoendelea kukungojea unapokuja hivi karibuni. Tunaomba ya kwamba uweze kunaza mawazo yetu na uweze kunitumia mimi kama chombo, nisije nikaonekana bali wewe uweze kuonekana. Niguze na kaa la moto katika mdomo wangu ili niweze kunena yaliyotoka kwako, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amen. Asante sana. Nani ambao wanakubalia niweze kuwahubiria siku ya leo? Asante, karibuni sana. Mahubiri ambayo siku ya leo tunataka tuweze kuyazungumzia ni safari ya wahubiri waaminifu. Safari ya wahubiri waaminifu ama Watetea dini. Na kabla sijaweza kuingia katika yale mahubiri, ningetaka tuweze kuimba wimbo mmoja ambao naupenda sana. Wimbo huu na uko katika vitabu vyetu vya nyimbo namba 4. Namba 4. Wimbo huu mimi ninapoimba huwa unanifariji sana, unanifariji moyo sana, na ningemuomba Forester aweze kutuletea wimbo huu vizuri tu. Namba 4.
Song number 4, jina la Yesu salama. Jina la Yesu salamu. Twende. Jina la Yesu salamu. Yesu
Haya, inatosha. Nilikuwa nataka tuweze kufikisha hapa. Jambo hili la watetea dini ni jambo ambalo nataka tuweze kuliangalia kwa upana, na kama kuna kazi maalum ambaye mshirika wa kanisa la Mungu ameweza kupewa ni kazi ya kutetea dini. Jambo hili limekuwa watu wengi wakilitamka ya kwamba wewe hubiri Yesu lakini usihubiri dini. Mwenye ambaye anaweza akasema hivyo hajaweza kuelewa jina dini lina maana gani, kwa maana jina dini sio neno limetoka kwa Kiswahili. Dini ni neno la Kiarabu likitafsiriwa kutoka kwa Kiarabu kuja Kiswahili halitatajika tena jina dini, bali linatajika njia, linatajika jina njia. Wakati ambapo Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yale maneno ukiyatamka kwa Kiarabu yataleta ya kwamba Yesu ndiye dini. Kwa hivyo hauwezi ukamtenganisha Yesu na dini. Kwa hivyo unapomtetea Yesu duniani, wewe ni mtetea dini. Bwana asifiwe. Sasa watu wote ambao walitutangulia, ningeomba ndugu yangu Kasimu, sijui hapo hapa Kasimu amesimama. Oh, ndugu yangu karibia hapa uweze kunisomea. Karibia hapa uweze kunisomea, tuweze kuangalia kwenye Biblia tunaweza kujifunzaje katika hali hii ya wateteaji wa Yesu duniani. Kitabu ambacho tumeweza kusoma ambaye mama yetu ameweza kutusomea, tumesoma kitabu cha Mathayo 5:11
Watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Safi.
Furahini na mshangilie, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana ndivyo walivyoudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
Ndiyo. Aha. Hapa kuna jambo ambalo nataka niweze kulichukua katika andiko hili, na jambo hili ninataka niweze kulichukua ni hili ya kwamba haya yote yatakayowapata, furahini, kwa sababu sio nyinyi wa kufanyiwa jambo hilo wa kwanza, bali waliweza kuwafanyia manabii waliowatangulia. Hawa ambao walikuwa wanapewa maneno haya walikuwa Wakristo, maana ukianzia 5:1 utapata ya kwamba Yesu alikuwa amepanda mlimani, lakini kikosi kikubwa waliweza kuja pale wakati Yesu alipokuwa ameenda hapo mlimani. Lakini Yesu akaweza kuwaita wanafunzi wake 12 ambao ndio wanaitwa Wakristo. Alipowaita hakuweza kuzungumza haya maneno ambayo tumeyasoma na wale ambao walikuwa wamekuja pale wengi, lakini haya maneno ambayo Yesu aliweza kuyasema yalikuwa yanawahusu wale 12 ambao walikuwa wanamfuata Yesu mahali popote alipokuwa anaenda. Kwa hivyo Yesu akaweza kuwaambia ya kwamba haya yote ambayo tumeyasoma hapo, wakati ambapo yatakapofika kwa wanafunzi wake, akawaambia kwamba msije mkawa na wasiwasi, msije mkawa na uoga wowote, kwa sababu nyinyi sio wa kwanza kufanyiwa hivyo, bali waliweza kuwafanya manabii waliotangulia. Sasa ile kitu ambayo ningetaka tuweze kuangalia, hawa manabii waliotangulia walikuwa wanafanya kazi gani na kwa nini haya mambo yaliyowapata yawapate? Ukiangalia katika kitabu cha Yeremia, naomba unisaidie kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia 1 aya yake ya 19. Hebu nisomee ndugu yangu Kasimu,
Yeremia 1:19 inasema, nao watapigana nawe, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda.
inasemaje? Hebu soma vizuri. Ndiyo. Aha. Hebu sikia neno ambalo linatoka pale kwenye Biblia. Yeremia, Mungu anamwambia kwamba nao watapigana nao. Sasa kwa nini Yeremia wapigane na Yeremia, na Yeremia ni nabii wa Mungu? Sasa walipigana na Yeremia kwa sababu Yeremia alikuwa anahubiri mahubiri ambayo Mungu alimtuma aende akahubiri, lakini mahubiri hayo ambayo Yeremia alitumwa aende akayahubiri yalikuwa kemeo kwa watu wa wakati wake. Kwa hivyo yakawa maneno ya Mwenyezi Mungu yanakuja kwa Yeremia, yanamwambia Yeremia, kazi hiyo ambayo nimekupa haitakuwa rahisi, itakuwa ni gumu kwa sababu ni vita. Umeingia mara moja kwenye vita, watapigana nao, lakini namwambia hawatakushinda, maana mimi nitakuwa pamoja na wewe. Sasa haya maneno ambayo yalikuwa yanawapata hawa manabii, haya ndio Yesu anakuja anayanukuu, anawaambia wanafunzi wake ya kwamba haya ambayo mnaona ni endelezi la manabii waliowatangulia, ya kwamba kazi yao ya mahubiri, kazi yao ya kuwahubiria watu wa wakati wao haikuwa rahisi kwao, kwa sababu waliudhiwa na wengine waliuawa. Watu ambao wameweza kuangalia vifo vya manabii, utapata ya kwamba Isaya aliweza kukatwa na msumeno, aliweza kukatwa na msumeno kwa kuanzia kwa kichwa, yaani mwili wake Isaya ukatoka vipande viwili. Isaya huyo ambaye unamsoma kwenye Biblia ni ya kwamba yeye katika mahubiri yake aliyoyahubiri hayakuweza kumletea amani kwa wale ambao aliwahubiria, lakini baadaye aling'ang'ana, mwishowe akamalizia kufa. Na kwenye kifo chake wamemuua ambao alikuwa anawahubiria. Sasa Yesu akiwa katika kile kilele cha mauti, katika kile kilima cha mlimani pale, Yesu aliweza kuona ya kwamba hawa wanafunzi wangu 12 ambao nimeweza kuwachagua, ninakaa nao Lakini baadaye nitaweza kuondoka na niwaache duniani wakiweza kuendelea na kazi ambayo nimewaachia waweze kuifanya. Lakini Yesu akawa anajaribu kuwasaidia wakati watakapopatwa na yale atakayowapata. Yesu anawaambia kwamba yote hayo msije mkawa ya kuwavunja moyo. Yote hayo ambayo mtakayopata katika kazi ambayo nimewaachia yasije akawa ya kuwavunja moyo, lakini mjue ya kwamba ni endelezi, kwa maana manabii walipitia hiyo njia. Bwana asifiwe. Sasa wakati nataka niweze kuyazungumzia, maana leo tunasoma kitabu cha Mathayo, tunasoma kitabu cha Marko, tunasoma kitabu cha Luka, tunasoma kitabu cha Yohana. Haya ndio watu wanne ambao tunasema ya kwamba wameweza kuandika vitabu vinne vya Injili. Lakini unaposoma vitabu hivi vya Injili, umewahi kujiuliza walipitia nini hawa wahubiri hawa? Mathayo hajakufa kifo ambacho ni cha ugonjwa ama akagonjeka ugonjwa fulani alafu akafa. Hapana. Mathayo alikufa kwa ajili ya kuuawa kwa upanga, na wakati ambapo walipouawa kwa ule upanga, hakuuawa kwa sababu alikuwa ameenda kuiba kitu ya mtu. Hapana, lakini aliuawa kwa sababu ya kuwa yeye ni mteteaji wa dini, alikuwa yeye ni mteteaji wa Yesu. Lakini watu ambao walikuwa wanadai ya kwamba wanamjua Yesu ama wanamjua Mungu walikuwa wenye kukataa mahubiri ambayo Mathayo alikuwa anahubiri, lakini baadaye wakaona ni vizuri wakamuua Mathayo. Kwa hiyo vile ambavyo unaona kitabu cha Mathayo, vile ambavyo unaona ya kwamba humuoni Mathayo duniani, jua ya kwamba Mathayo amelala kaburini akiwa anangojea kurudi kwa Yesu mara ya pili, lakini alikufa akiwa mteteaji wa imani. Bwana asifiwe. Lakini hakuwa mteteaji wa imani ambaye alikuwa anaogopa. Hapana, alikuwa mteteaji wa imani ambaye alikuwa jasiri ya kwamba hata kama ni kufa alikuwa tayari kwa ajili ya imani. Lakini leo hii tunajivunia kuwa Wakristo, tunajivunia kwamba leo tumepata ujumbe, lakini ujumbe huu mahali ambapo umetoka na jinsi ambavyo umehubiriwa, hiyo ndio jambo ambao watu hawaangaliani. Lakini wewe unataka ukae kanisani miaka nenda miaka rudi, wewe unangojea upewe uzima wa milele, lakini haujawahi kujiuliza wale ambao unangojea mpewe uzima wa milele nao walipitia njia gani, na wewe uko tayari kupitia njia hiyo? Maana kwa kweli kama leo wewe unangojea kwamba muende mkae na Mathayo mahali pamoja, alafu mpewe uzima pamoja, lakini yeye alichinjwa kwa ajili ya imani, kwa maana yeye akiamka, akilala, alikuwa anafikiria jinsi ambavyo watu wawili ama watatu watakavyopata ujumbe wa kweli. Wakamchukua Marko wakamuua, wakamchukua Luka wakamuua, wakamkamata Yohana ambaye ndiye huyo ambaye tunamuona ameandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tunamuita ya kwamba ni Yohana wa Patmo. Kwa nini tunamuita Yohana wa Patmo? Wakati aliposema ya kwamba nilikuwa katika roho katika kisiwa cha Patmo, wewe unaweza ukajiuliza alifikaje hapo? Wakati ambapo walimkamata Yohana, waliweza wakamweka kwenye mafuta ambayo yanachemka, hii ya mandazi, wakamtumbukiza ndani ya yale mafuta. Wakati walipoona ya kwamba Yohana haungui na yale mafuta, ndio wakamchukua wakamtupa kwenye jangwa ambayo ndio inaitwa Patmo. Na pale Patmo hapakuwa na nyumba, hapakuwa na mtu pale, aliweza kurushwa pale peke yake ili aweze kutupia pale. Yohana akawa anauliza Yesu maswali, tangu siku gani ambaye Yesu umeachilia watu hawa watuue namna hii? Wamemuua Mathayo, wamemuua Marko, wamemuua Luka, wamemuua Petro. Wakati ambapo walimuua Petro, Petro aliwaambia kwamba mimi sikatai ya kwamba mtanisulubisha, lakini msinisulubishe kama Yesu, bali kichwa changu kiangalie chini na miguu yangu iangalie juu. Na wakamsulubisha Petro kwa hiyo njia. Lakini wewe ambao umekaa ndani ya kanisa hili la Nakuru Central, wewe unangojea kwamba Petro mwende mkapewe uzima na yeye, wakati yeye amepigania injili Kwa hali zake na mali zake, wachana hata nani, yeye amejitoa uhai. Unasemaga Waislamu wanajilipua. Hakuna Muislamu ambaye anaweza kufika kwa hawa wanafunzi, hakuna. Hii Kenya hakuna. Hata ukaenda kwa msikiti kwa hapa, hakuna hata mmoja anaweza kufikia hawa, kwa maana wao walikuwa wateteaji wa dini ya kweli na walikuwa wafe kwa ajili ya ujumbe ambao walikuwa nao. Ni watu wangapi ambao wako ndani ya kanisa hili la Nakuru Central ambao wanasema ya kwamba imani uliyo nayo wewe, imani ambayo wewe unajivunia kuwa nayo, uko tayari hata wacha hata kupigwa, wacha hata kupigwa, kuuawa. Nani ambaye yuko tayari hata kupelekwa pale kulifukiwa na Sifaji na Kasina? Unajua watu wengi waliweza kusikia kwamba tukiwa na Kasina na Sifaji tumepelekwa polisi hapa, na wakaona ya kwamba kama ni jambo kubwa. Si jambo kubwa, hiyo ni jambo ndogo sana. Yale ambayo yako mbele ndio mengi, sijui ikikuja mtasema nini. Maana vile unavyotuona hivi tumetoka kuhubiri, tuko tayari kuuawa. Wacha je, nakumbuka nikiambia huyo usiesi, nikamwambia usiesi hata kukushika naona kama haifai, hata utatupiga risasi, kwa maana kile ambaye tulikuwa tunahubiri hatujatusi mtu, lakini huyo mtu ambaye tunamhubiria ndiye amekuja akakwambia kuja na Land Cruiser, na tena Land Cruiser zinakuja nne, si moja. Ni kana kwamba sisi tulikuwa tunauza bangi, lakini tumekuja tumechukuliwa na hiyo magari. Mimi nimeshikwa hapa hivi kama nimeshikwa, lakini kufika pale yale ambayo yalitendeka pale Mungu ndiye anajua. Sasa ile kitu ambayo nataka nizungumzie ni ya kwamba hawa ambao walikuwa ni wahubiri waliweza kuhubiri Injili wakiwa wamejitoa kwa hali zao na mali zao. Hawa ambao walikuwa wanatetea ujumbe, hakuna kitu ambayo walikuwa wanabakisha kutoa, walikuwa wamebakisha kutoa nafsi zao. Na mimi nataka niulize, unajua tu kila mtu ambaye amekuja hapa, wewe umekuja ukiwa na lengo la siku moja umuone Mungu. Umekuja hapa ukiwa na kusudi siku moja upate uzima wa milele. Lakini umewahi kujiuliza uzima huu wale watakaopata wamepata wapi? Hawezi kuja leo ukapewa kibarua wewe ukafikisha pale ukasema ya kwamba unataka baadaye mwenye kukupa kibarua aweze kukulipa, na ulikuwa umeambiwa kibarua hiyo ufikishe kule. Yule mwenye atakayekuja ataangalia aone ya kwamba kibarua hujamaliza. Wewe kibarua yako uliachia katikati, hakuna mshahara, lakini kuna ile alifyeka na akamaliza, liwe liwalo. Sasa hawa ndio wale wahubiri ambao nataka tuwazungumzie siku ya leo, ya kwamba huyu tumemfikisha huyu Yohana wa Patmo alipokuwa akauliza Yesu, akamuuliza Yesu, kwa kweli wamemuua Mathayo, wamemuua Marko, wamemuua Yakobo, na bado Yesu umetulia. Yesu akaja akamwambia, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yote haya ambaye wanayowafanyia ninaona, lakini baada ya hapo, hebu nipe 2:10 Ufunuo wa Yohana. Hiyo ndio jambo ambalo ningetaka kila mmoja aliye hapa ndani ya kanisa hili la Nakuru Central ujiulize ndani ya mawazo yako, ndani yako wewe una jambo kama hili, kwa maana jambo hili linahusika kwa wafuasi wa Yesu. Kama wewe uko miongoni mwao, labda leo wewe useme ya kwamba kwa kanisa umekuja tu kujaza viti, useme ya kwamba hapo huko wewe saa hii wewe umekuja tu ndio hiyo kiti imekaa isije ikakaliwa na mtu mwingine. Lakini kama umekuja ukiwa mfuasi wa Yesu, sikia hiyo, soma.
Inasema, usiogope mambo yatakayokupata.
Ndiyo, usiogope, usiogope mambo yatakayokupata.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Aha, ndiyo, ndiyo,
Uwe mwaminifu hata kufa,
uwe mwaminifu hata kufa.
nami nitakupa taji ya uzima.
Kwa hivyo hawa ambao tunawazungumzia hawakuingia makaburini yao wakiwa wananung'unika. Hapana, ile kitu ambayo walikuwa nayo ndani ya midomo yao, walikuwa na nyimbo za sifa. Nyimbo hizi zilikuwa zinasema ya kwamba Yesu wakati alipokuja Patmo alisema ya kwamba lazima tuwe waaminifu hata kufa, na ndiyo taji ya uzima tutapata. Lakini wewe unataka tu hiyo taji ya uzima uipate, lakini unataka ukule juisi, ukunywe juisi, ukipunduka pande hii Pilau, ukizunguka kuna pande hii kuna kuku, alafu baadaye unataka upate taji ya uzima. Unaonaje? Wewe unataka ukiingia kwako umenunua ile kiti ya 200,000, wewe hata inazunguka tu hivyo tu, wewe umekaa. Alafu baadaye unasema ya kwamba wewe unataka uzima wa milele mupewe pamoja na Mathayo. Unataka uzima wa milele mupewe pamoja na Petro. Inawezekana kweli? Unajua kuna kitu ambaye unatakikana hata wewe ujifanyie hukumu, usingojee kufanyiwa. Haijalishi wewe unatoa zaka pesa ngapi. Wacha niwaambie, haijalishi wewe ni mwanakwaya, haijalishi wewe ni nani, lakini swali unafaa kujiuliza kati yako wewe ndani yako, unaonaje kana kwamba leo kunaweza semekana ya kwamba watu wote ambao ni wahubiri wa kweli watauawa, wewe utakuwa miongoni mwao wa kusema ya kwamba ni kufe? Lakini kama unaona, kwa mfano tuseme ya kwamba mtu mmoja akuja hapa na panga aseme ya kwamba mtu yoyote mwaminifu kwa Kristo hukumu yake leo ni kufa. Utasikia watu wengine wakisema mimi nilikuwa hapa, nilikuwa nafikiria na hapa wanamsaka Kanyaka na hapo tu hapa, sababu imefika mahali sasa ameona ni kifo. Lakini wale ambao ni wahubiri wa Biblia hawawezi kusema hivyo. Wanasema, wanaambiwa na Yesu, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Lakini hili jambo halipatikani tu kwa sababu yeye kutaka. Leo tunaona ya kwamba tumesoma pale nyuma kuhusu kitabu cha Matendo ya Mitume, na tukasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:7 na 8, na ikasema ya kwamba Roho Mtakatifu wakati atakapokuja, wakati huo ndio ataweza kutoka kuwa mashahidi. Kwa hivyo hauwezi ukaenda tu na kimwili, no. Lazima kitu ya kwanza uwe umepata Roho wa Mungu, hapo ndio utakuwa shahidi wa kumshuhudia Mungu mahali kuna amani ama mahali kuna fujo. Ukiona ya kwamba wewe saa hii kuna mahali imefika ya kwamba uko na uoga kiasi ya kwamba hauwezi ukahubiri kwa sababu ya uoga, jua ya kwamba Roho wa Mungu ndio ndani yako hakuna. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Inaingia akilini. Sasa hawa wahubiri ambao tunawapata ndani ya Biblia wanapatikana ya kwamba walikufa, lakini wamekufa wakiwa washindi. Hata wakati watakapofufuliwa watafufuliwa wakijua ya kwamba taji ya uzima wanaipata. Hebu msikie Paulo. Hebu nipe Timotheo wa kwanza 4:6. Paulo anasema mambo ya ajabu, lakini mambo mengi hapa nasikia watu wakisoma wakati wako kwa mazishi. Unapata ya kwamba wanamuzika mlevi, alafu wanasema ati amepiga vita vizuri. Amepiga vita vizuri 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 gani? Ili andiko unapata ya kwamba wanalisoma kwa mazishi. Kila mtu akikufa hiyo. Kila mtu akiija lisoma kwa watu kama hao, ndugu zangu. Hebu soma 4:6.
4:6 inasema, uwakumbushe ndugu mambo.
Ndiyo. Wa pili.
Inasema hivi, kwa maana mimi sasa namiminwa,
Ndiyo. Aha. Mimi sasa namiminwa
na wakati wa kufariki kwangu umefika.
na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki,
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki,
ambayo Bwana mhukumu mwenye haki
ambaye Bwana mhukumu mwenye haki, ndiyo, wala si mimi tu.
atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Aha. Hawa watu ambao waliopenda kufunuliwa kwake wanafuata mtindo ule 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 ambao Paulo alifuata. Alifuata mtindo gani? Unapata ya kwamba, hebu tusikie. Usikie sasa huyu Paulo wakati anaposema matamko haya, usifikirie anasema matamko haya hivi, atuweze kuchukua andiko hili alafu usomee mtu kwa sababu amekufa, hata alipiga vita vizuri. Wewe si hivyo. Paulo, wacha nikwambie ile injili ambayo ameipiga na vile anavyohubiri usicheze. Sijui ni nani ambaye hata amefikisha hata kuota hiyo kitu, kwa sababu yeye alijitoa yeye mwenyewe akasema ya kwamba liwe liwalo, amani fujo, nitahubiri. Hebu nipe 21:10 Matendo ya Mitume. Sikia habari hii,
21:10 Matendo inasema hivi, basi tulipokuwa tukikaa huko,
Matendo ya Mitume. Ndiyo. Tulipokuwa
Siku nyingi.
Ndiyo.
Nabii mmoja jina lake Agabo
Nabii mmoja jina lake Agabo, Ndiyo.
akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautoa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu,
Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Sasa huyu mshipi umechukuliwa na nabii akajifunga miguu na mikono. Alafu akatoa unabii akasema, hivi ambavyo mmeona ya kwamba nimejifunga miguu na mikono, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mwenye mshipi huu. Na ujue ni Paulo, si mwingine, ndiye mwenye mshipi, na unabii umetolewa na nabii amesema, Mungu ndiye amesema mwenye mshipi huu atafungwa hivyo hivyo. Hebu sabini.
nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa.
Ndiyo.
Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu.
Aha. Ndiyo. Yaani wakaja kanisa mzima Nakuru Central, walikuja wakaambia Dasha na Kasimu, msirudi tena kuhubiri pale, msiende kuhubiri hapo tena, mlishikiwa. Na kesho tuko hapo hapo ndio hapo hapo tena saa 3 kamili, saa 3 kamili tuko hapo. Unaona hapo hapo kulishikiwa hapo. Kesho mapema, hata siwaji hapo hapo, siwaji hebu simama. Kesho saa 2 kamili, kabla yule mama wa dawa hajafika hapo, hiyo mitambo hiyo imekanyaga kwa huo uwanja. Sasa hapa anaambiwa ya kwamba wewe Paulo, wametoa unabii ya kwamba utakapoenda Yerusalemu, hivyo unavyoona tumefungwa miguu namna hii, ndivyo utakavyofunga. Anawaambia kwa nini kulia na kwa nini kulia na kunivunja moyo? Sabini.
Ndipo Paulo alipojibu, unafanya nini kulia na kunivunja moyo?
Ndiyo. Aha. Sasa yule ambaye anasemekana ataenda huko kupigwa, anawaambia kwa nini kulia na kunivunja moyo? Kwa nini?
Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu.
Aha. Kwa kumbe yule ambaye anasema amepiga vita vizuri, kumbe kuna wakati ambapo alikuwa amesema mimi kando na kufungwa niko tayari kuuawa Yerusalemu kwa ajili ya jina la Yesu. Alafu baadaye wewe uchukue andiko nimevipiga vita vizuri, uende ukamsomee tu mtu kwa sababu amekufa. Amepiga vita vizuri ndani. Hii vita vizuri tunayozungumzia ni ya kwamba huyu Paulo aliweza, unajua Paulo alikuwa na mke na ilibidi aache. Ilibidi amwambie sasa mimi ni kwenda kwetu. Lakini sijasema uende ukaache mke wako kwa sababu ya kuhubiri, usije ukasema hivyo. Lakini ninataka nichukue ya kwamba Paulo aliweza kujitoa yeye hivyo hivyo, aidha ni shida, aidha ni vita, aidha ni kuuawa, alijitoa hivyo. Hatujafikisha hapa. Sasa wewe ambaye umekusanyika hapa ndani ya kanisa hili ya Nakuru Central, wewe sio tofauti na Paulo, wewe sio tofauti na Mathayo. Kazi ambayo ilipewa Mathayo, kazi ambayo ilipewa Marko, wewe umepewa. Mbona yako umekaa tu una raha? Mbona kwako wewe uko na raha? Mbona una shida? Mbona unatulia? Mbona wewe uko tu hivyo? Saa hii unapata ya kwamba tukiangalia hapa hivi, unaona pale zile migari hizo zote na wenye hizo gari wako hapa, lakini katika kanisa ambalo lilikuwa la kina Mathayo ungepata gari? Ungepata gari? Saa hii hapa ndani tuko na walimu, tuko na maprofesa, lakini kwa wakati wao hakukuwa kitu kama hiyo. Hebu nipe ile 13 Matendo. Walikuwa watu ambao hata elimu hawana, lakini injili ambayo walihubiri mpaka wa leo unajivunia. Mbona wewe uko na mali? Mbona wewe uko na masomo? Lakini ujumbe ambao unaupeleka sio huu. Kwa maandiko.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, ujasiri
Ati walipoona ati wana
ujasiri wa Petro na Yohana, na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
kumbe walikuwa watu wasio na nini? Hawakuwa malaika, hawakuwa walimu, lakini walikuwa na ujasiri.
Na mahali ambapo tunaelekea kama waumini wale ambao tuko saa hii kanisani, ndugu zanguni na dada zanguni katika Nakuru Central, Yesu hana watu. Mimi nawaambia kweli, kama ile injili ambayo saa hii ambayo tuko nayo saa hii, wewe ukiwa mmoja wao, nikiwa mmoja wao, hao watoto ambao wako hapa wako hatarini vile hujawahi ona. Wako kwenye hatari vile hujawahi kuona, kwa maana injili inaenda ikikosa hata ada. Mahubiri yamekuwa yamekosa, imekuwa tu ni jambo tu hivi tu, wewe unaishi, wewe si unaenda unalala, si wewe uko na gari, si wewe uko na nguo, ukitaka kubadilisha sinayo. Sasa wewe una shida gani nyingine? Lakini wacha nikwambie, utaingia kaburini ndio utajua kulikuwa na shida. Sasa hivi wewe sema, wewe enda hata utaenda ukaswim na mke wako, endeni mswim. Wewe enda hata nunua kile unataka kununua, milioni zako zote utanunua, lakini utaingia kaburini, siku utavuka ndio utajua hiyo kitu ulifanya haikuwa na maana yake. Lakini saa hii kama uko hapa sasa unakalia, wewe jua, wewe utaona ya kwamba huyu mtu atamaliza ngapi aende, utamaliza utaenda. Hata sababu nyingine pengine sitahubiri. Na hata nimekaa muda mrefu sitahubiri. Na inawezekana hata nisihubiri, si shida. Lakini ile kitu nataka nikuambie, nafasi hii ambayo nimeipata ya siku ya leo, wacha ikubadilishe wewe. Ujue ya kwamba wewe si mtu wa ulimwengu. Wewe si mtu wa dunia. Wewe ni mtu ambaye unatakikana kutazamia ufalme wa mbinguni. Vitu vya duniani haufai kuziona za dhamana. Haufai kuona kitu yoyote ambayo iko ulimwengu huu ya dhamana. Wacha hata hivyo, hata hii ni mwenyewe kwa kweli. Mimi narudia tena, hii mbele za Mungu ina udhamana wowote. Hiyo nyumba yako ambayo unaijenga ya ghorofa ina udhamana wowote mbele za Mungu kuliko nafsi ya mtu ambaye saa hii anapotea. Lakini wewe unataka ukae kanisani uonekane kwamba wewe unanunuaga nguo kila sabato, kila sabato unanunua. Wewe nunua, hakuna shida. Lakini utaingia kaburini hivi karibuni. Wakati utakapotoka hiyo kaburini, ndio utajua kwamba ulikosa kutumia nafasi uliyopewa duniani. Ninaangalia, unapata kwamba shetani anatumia muda wake, na watu ambao wako ndani ya pande ya shetani hawapotezi muda. Angalia saa hii pale, yule ambaye ametuangamiza, hatuwezi kuhubiri sasa Nakuru hii na hapa Eldoret ni county commander, lakini county commander na saa hii ndani ya kanisa hili kuna watu ambao wanaitwa sijui Malala, sijui wanaitwa nani, na wamekuwa kwa hiyo viti vikubwa kuliko county commander. Mbona wao wasitumie kiti ambayo wako naye kufanya Kristo ahubiriwe? Mbona mtu ambaye ni mchache tu hii aweze kuangamiza injili ya Kristo? Haiwezi kaendea. Hujatusi mtu, wewe unahubiri Yesu, lakini mtu anakuja akasikia hiyo mahubiri sitaki kusikia, kama funga, alafu unafunga. Wewe tukaa tu utaitwa sijui nani, sawa, uko na kiti gani duniani, sawa, no, utaingia kaburini, siku ile utavuka ndio utajua ya kwamba hujui. Wakati ambapo umepewa, hakuna yoyote ambaye ni mhubiri wa Biblia anaweza kufanya jambo ambao saa hii washiriki wa kanisa la Mungu wanafanya. No, hakuna. Hakuna wowote ambao walikuwa na nafasi kwa serikali ya wakati wao, walitumia muda wao vizuri na jina la Mungu likatukuzwa kupitia kwao. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, injili msingojee akina Uhuru akuje hapa kukuhubiria. Wewe vile ulivyo wewe ndiye utakayetumika kuhubiri injili ya Kristo, lakini usitazamie vitu vya ulimwengu. Wewe si wa duniani, hapa duniani si kwenu. Ni wewe ni mpitaji. Sasa mbona vitu vya dunia ikusumbue? Mbona wewe uweke akili zako kwa vitu tu za dunia? Angalia watu saa hii, pesa zao nyingi sana wanazitumia kwa vitu ambavyo hata hakuna protein wala kitu yoyote imeingia kwa mwili wao, anatumia kwa vitu vya shetani, lakini ukimwambia twende tukahubiri, hiyo hataki. Lakini shetani anataka kuhubiri. Saa hii angalia, tulienda mahali ambapo kunaitwa Silale. Mungu atujalie tunarudi huko. Tuliweka tu mkutano tu hivi kusema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ndani ya Qur'an. Mtu alienda kwa polisi na tukakuja tukafungiwa. Wameenda juzi tu hapo, wamesilimisha watu 26, msikiti mpya wako hapo ndani. Unataka kuniambia hao watu waliingia msikitini, nani mwingine atahubiri kama sio sisi? Sasa ile tuende Silale tufungwe tena, hakuna shida, na usione kana Mimi hata pesa yako usitoe kama kuja kunitoa, kama utakuja kusema hivi, mimi wachana mimi, wacha nikae jela. Hata kuna siku tumeenda, sikia. Yaani usifikirie, unaona vile mnavyoona tumeenda kuhubiri, msifikirie kuna kitu kingine tunatafuta extra ya kuhubiri. Hakuna. Kama wewe kuna wazo lingine limekuja kwamba hawa watu wanahubiri kwa sababu ya kitu kingine, hiyo ondoa kwa akili yako. Hapana. Sisi hatuko kwa hiyo. Sisi akili yetu, mawazo yetu yako mbele hivyo kuhubiri. Hata kama kwa hiyo kuhubiri kifo kitatupata, mtakuja mtupeleke kaburini mtuzike, lakini hapo sisi tutakuwa tumelala. Siku moja Yesu akikuja tutamlaki mbinguni. Lakini wewe unaweza ukakaa duniani uko na mali, hata hizi nyumba zote za Nakuru zote upewe zikuwe zako, lakini ukose uzima wa milele. Haja ya nini? Za nini hizo vitu? Unaona eh? Pesa unazo umeweka kwa akaunti, uko na mamilioni 10, lakini ukikufa leo hizo milioni zako 10 za nini? Lakini kama ungekuwa wewe ni mhubiri, umeng'ang'ana. Hebu niambie mtu ambaye ametoa uzima wake, yaani uhai wake, amebakisha nini? Unataka kuniambia, wacha tafadhali ndugu zangu, muda wa kupoteza umekwisha. Sisi si watu wa ulimwengu. Wewe si mtu wa ulimwengu. Wewe ni mtu ambaye unafaa kufikiria ya mbinguni. Hebu nipe kitabu cha Wakolosai 3:1. Wakolosai 3:1.
Wakolosai 3:1 Biblia inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Ndiyo. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
yatafuteni yaliyo juu,
yatafuteni yaliyo juu, Kristo alipo
Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Yafikirini yaliyo juu,
Yafikirieni yaliyo juu, si yaliyo katika nchi, mashamba na magari na vitu zote ambavyo mnaziona zote hizo.
sio yaliyo katika nchi.
Hebu nikwambie, Yesu aliangalia hayo mambo yote unayoyaona, shamba, nyumba, nini, akasema ya kwamba naenda kuandalia mahali, kwa sababu alijua vitu vyote unavyoona ni ubatili tu. Umewahi kuona gavana yule ambaye alikuwa wa Nyeri? Mliona mahali alikuwa akienda, na wakati alipokuwa akienda hiyo gari yake, nafikiri hiyo gavana alikuwa amenunua pesa ngapi? Lakini baadaye alijua kwamba hiyo gari yake ilikuwa mabati, hata kama alinunua milioni 20 ilikuwa mabati. Yesu akaangalia akaona hizi zote ni mabati, akasema ya kwamba ninaenda kuandalia mahali hapa, hamwezi kukaa. Nimeenda kuandalia mahali. Hizi vitu vyote ambavyo mnaona na macho zote ni ubatili mtupu. Unapata ya kwamba mtu amejenga nyumba ya ghorofa tena kubwa, alafu inabomoa watu hapo, inaua inaua inaua. Yesu akaona hiyo akasema, nimeenda kuandalia mahali. Vyote ambavyo mnaona ulimwenguni, zote hizo ni ubatili. Hakuna kitu ambaye ni ya kuishi milele. Hakuna mtu yeyote ambaye duniani leo ambaye anaishi ambaye hatakufa. Hakuna. Wako na pesa ndio, lakini baadaye tunaenda mazishi yao. Walikuwa na elimu ndio, lakini baadaye tunaenda kuwazika, lakini elimu yao haikuwazuia kifo, pesa zao hazikuwazuia kifo. Uwe una msomo, uwe wewe ni masikini, uwe wewe ni tajiri, kaburi inakungoja. Swali hapo kaburini, wewe utakapoamka ni kitu gani wewe utaweza kusema? Muda ambaye Mungu amekupa ulimwenguni, kazi ambayo maalum, hakuna kazi nyingine. Wacha nikwambie, hata kujenga hii kanisa ghorofa 5, hiyo haiko kwa makusudi ya Mungu, hiyo hakuna. Kitu ya kwanza ambaye Mungu ameweka, kitu ya kwanza ni kuhubiri. Sasa niambieni saa hii, hawa watu wote ambaye tuko nao hapa hapa, kwa maana hapa hakuna mtu ambaye si mhubiri. Usiseme kwamba Ndacha aende akahubiri, wewe ni mhubiri wote. Hebu niambie saa hii ukahubiria mtu mmoja, huku juu kungekuwa kumejaa, kungekuwa kumejaa, lakini wewe unataka ukae hapa, oh, vitu gani? Wewe unafanya nini? Umehubiria wangapi? Unafanya nini? Wewe kazi yako tu ni kwenda kwako kwa nyumba, umenunua kiti hiki kikubwa hivi kimekufanya hapo kama zuzu. Baba Sadaka, sijui oh, sijui oh, wewe unakaa tu hapo kama unapelekwa na remote. Ukitoka kwa hii, ukitoka kwa hii, ukimaliza unamalizia kwa kitanda, oh. Ukiamka asubuhi ndio huyo purupuru kwa ofisi. Ukitoka kwa ofisi baba Sadaka, hiyo vitu wacheni nayo ndugu zangu. Hizi Haleluya. Haipatikani hivi ndugu zangu, haipatikani rahisi rahisi. Wale ambao, hebu nipe 10:11 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Yote haya kwa nini Mungu akubali yawatendekee hao? Na mbona Mungu akubali yaandikwe? Kwa nini Mungu atuambia kwamba hawa watu walipatwa na hii? Kwa nini Mungu atuambia walipatwa na hii? Wameambiwa, tumeambiwa kwa Biblia. Kwa nini? 10:11 Wakorintho wa kwanza.
Inasema, basi mambo hayo yaliyopata wao kwa jinsi ya mifano
Ndiyo. Yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano yakaandikwa.
yakaandikwa ili kutuonya sisi,
Hebu rudia tena.
yakaandikwa ili kutuonya sisi, yakaandikwa kutuonya sisi.
Akirudia tena ili kufanyaje? Wewe kaa tu, wewe kaa tu, lakini ujue ya kwamba kuandikiwa hawa manabii walipita kwa njia hiyo, waliandikwa ndio wakuonye mimi na wewe ujue ya kwamba unatakikana kupitia njia gani. Lakini si ati ya kwamba wewe unataka ukae kanisani, wewe tu ni kukaa tu, wewe ni kuja kuangalia ni nani alinunua nguo mpya, ni nani alikuja na ile ambayo ilikuwa jana. Hata ununue nguo mpya milioni, kaburi ni kungoja. Hizo zote utaenda nazo kaburini. Ndugu zangu, hebu angalia sisi kwa hii kanisa hii, kanisa ambayo inaitwa Seventh Day Adventist Church, ni kanisa iko na wasomi, ni kanisa iko na matajiri, ni kanisa ambayo watu wamebarikiwa. Lakini ukiangalia ile baraka yote ambayo Mungu amewabariki nao ndani ya kanisa la Mungu, kazi yenye inahitajika ifanyike haifanyiki. Siku moja tunaenda mahali kunaitwa Isili kuhubiri. Hao Waislamu wakati wanapoenda kuhubiri, wakiingia kwa msikiti, tuseme ya kwamba wameingia kwa msikiti mmoja kama Isili ama wapi ama namna gani, wanasema ya kwamba tunahitajika kwenda kuhubiri Islamu, na wanasema ya kwamba hii ambayo tunahitaji kwa hiyo mwezi mzima ni shilingi milioni 1. Wanasema ya kwamba watu 10, 100,000, 100, 100. Mimi afadhali ningekuwaga na projekta, kwa sababu kuna vitu ningekuwa nimechukua ningewawekea hapa muone mshtuke jinsi ambavyo shetani anafanya kazi yake. Sasa kama ningekuwa na projekta na niweze kuchukua hizo vitu ambavyo nakwambia nikuwekee hapa, ndio ungejua ya kwamba shetani hata kama umelala yeye halali. Shetani yako katika kazi yake, maana wale watu wanashindania hii, wanashindania hiyo, alafu wanatolewa ripoti, wamesilimu watu 50 mahali fulani, wamesilimu watu fulani, wamesilimu watu fulani, wale wanasema alhamdulillah, Allahu akbar. Lakini swali, kwa maana watu wamesilimu na wakaenda wakaambiwa Yesu hapo msalabani, wewe ambao umeketi hapa ni kesi gani imekugoja? Umegojewa na kesi ya sababu gani? Afadhali hata ungekuwa. Wacha nikwambie. Unafikiri kwa nini Yesu alisema watoza ushuru na makahaba watatangulia kuenda mbinguni na kupata uzima kuliko watu wa ufalme huu? Kwa nini alisema hivyo? Ukitaka kuamini, kuja pale kesho hapo hapo wa magugu hapo nje. Wacha nikwambie, tulipelekwa pale kwa polisi tukiwa wanne, mimi, Kasina, Sipaji na mlevi mmoja. Na huyo mlevi alisema siwezi kuacha hawa wahubiri, kama tunafungwa tufungwe nao. Urongo
Kweli.
mlevi kachakali. Sasa nikauliza nikiwa huko jela, kwa kweli mahali Yesu wako saa hii, huyu mlevi anamhesabia pande gani? Anamhesabia baadhi ya watu ambao wako tayari kufa kwa ajili yake. Utaenda upate huyo mlevi useme aliingia aje. Lakini kwa Yesu ana upendo mkubwa kwa huyo mlevi. Wakati ambapo walikuja pale Munisco, wakati walipokuja hivi kama wanataka kuniambia niweke hizi vitu, wale watu walikuwa mawazimu hapo, hakuna mtu hata mmoja wa kanisa. Wale ambao walikuja hapo wakawa wazimu karibu wa kupindukia. Hii Mungu, hii Mungu karibu wa kuja. Sasa nikauliza, kweli kweli kweli, hawa watu Yesu anawahesabia pande gani?
Oh, SDA, oh, wewe una kitu gani ndani yako unasikia kwamba unaweza hata kufa kwa ajili ya Yesu? Una kitu kama hiyo? Una moyo kama huu ya kwamba hata huyo usiende alikuja akaniambia, na mbona uliniambia nikupige risasi? Nikamwambia usifikirie mimi ni wazimu. Tuko soba. Hivyo unasikia tumesema tuko soba, hatujakuwa wazimu. Tuko tayari kupigwa risasi. Ulipokuja kutufungia mkutano hivi hivi tu, wewe unapiga simu hapo. Oh, mbona usikuje kusikiliza? Wewe unasema kufunga funga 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 nini? Sasa yeye wakati alipokuja akaona kweli hawa watu ni wa Mungu, si ati mchezo. Maana tulipoingia kenye kilifanya huyo OCS ashtuke. Vile tulivyoingia sisi wenyewe tukaita wale watu wote wako huko ndani. Sasa sisi tukaenda kwa room moja tukapiga magoti. Tukasema, mhubiri, mhubiri. Na tukakuta hapo tunapiga magoti tumeomba, hakuitika kwanza. Alikuja akangojea tumalize kuomba ndio atuambie kenye anataka. Sasa wakati alipoona tunaomba akasema, wa hawa watu usipesa. Lakini Mungu amekujalia. Kuna mama hapo pale ambaye huyo hapo machoni pale, mama mzuri tu sana. Mama, Mungu akujalie, sijui kama wanaweza kukuongezea huko hata ukue hata wewe ndiye county commissioner huko. Ndugu zangu, hakuna kazi ingine. Sasa nawaulizeni hivi, kuna kitu imekusumbua kwa muda mrefu na imekusumbua na ni kitu ambaye ikipatikana tu hivi, ujumbe ambao tunahubiri utaenda times two, si dhambi, lakini kuna kitu inaitwa projector. Umesikia kitu inaitwa projector? Wacha nikwambie, tukapata tu projector, tukaweza kuwekea watu mahubiri yenye tumeyakava na tukaweka kwenye picha, tukaweka tu hivyo, tukahubiri kwa njia ya projector. Ndugu zanguni, mimi najua kwamba kazi ya Mungu itaendelea, na kwa maana tumejitoa kwa kuhubiri, hatuna njia ingine tafadhali. Hata hizi nguo mnaona tumevaa, unaweza ukaangalia ukaona huyu jamaa amevaa suti hii, sijanunua na pesa ya kuuza mtumba, nimenunua na pesa ya kupewa na washiriki. Nashukuru Mungu kwa maana hata kuna watu hata sijawahi waona sura, na sijala tu amenipigia simu, mhubiri uko wapi? Niko mahali fulani, kuna kitu nimepata hapa, watu nikutumia, hata sura yao sijajua, na waona tu na sijala tu kwa simu. Sasa kuna vitu mbili ambavyo tunahitaji hapa chini, tunahubiri na vile ambavyo tunahubiri hapo chini, pana mahitaji ya karibu 100,000 kulingana na wazee vile wamehesabu, na vile vile tunahitaji projekta, na projekta si ya kufanya kazi nyingine, si ya kuuza mtumba, ni ya kuhubiri. Unawezekana wewe uko hapa kwa hii kanisa na pengine una mbaraka ambaye unaweza ukalipia mbele za Mungu asema, mimi vile ninajua ya kwamba mimi nimebarikiwa, na kama niko na pesa kwa akaunti yangu ni pesa ambaye Mungu amenibariki nayo. Si ati ya kwamba kama ingewezekana Mungu atupe, hatungeuliza pesa ya mtu, tungekuwa tushanunua, tungekuwa tushanunua na hatungeomba. Tunaomba kwa sababu hatuna. Sasa mimi nataka niwaulize, kwa hii pesa ya mkutano plus project, mimi Roho wa Mungu hanidanganya. Kanisa hili la Nakuru Central liko na watu ambao wana pesa, na hizo pesa ndizo zitafanya kazi ya Mungu, hakuna ingine. Wewe unawezekana unaenda kwa ofisi, kuna kazi ambayo unafanya, lakini pesa yako ambayo utakayetoa itaweza kufanya kazi ya Mungu. Sasa mimi nataka niulize hivi, kwa ajili ya jambo hilo ambalo nimewaambia, vitu mbili, mkutano na project. Mimi naomba niulize, kuna mtu yeyote ambaye ako hapa kwa hii kanisa ambaye kabisa kabisa anasema ya kwamba mimi niko na jambo linaweza kumrudishia Mungu shukrani kwa maisha yangu, na ninaweza nikaa afford kutoa shilingi 10,000 kwa akaunti yangu iende ikafanya kazi ya Mungu? Kuna mtu kama huyu asimame tuombe naye. Wewe unaona kwamba ndani ya akaunti yako shilingi 10,000 zipo, na mkumbuke Kuna mama ambaye tumeandikiwa kwa Biblia. Yule mama wote tuandikiwe. Biblia imesema wameandikwa hivyo ndio tujifundishe kwao. Yule mama alikuwa na kaunga kadogo tu, halafu mtu wa Mungu anamwambia, niko njaa, naomba unipikie mkate nikule. Sasa huyu mama anamwambia, ni mjane, anamwambia tumebakisha kadogo, tunakula leo, tungoje kadogo. Hiyo hiyo ambaye amekoja, hiyo hiyo ambaye ako nayo kidogo, ndio nabii anamwambia pika hiyo. Una wewe, hebu nikuulize, wakati unaambiwa pika hiyo, na si ati upike hiyo ukule, unaambiwa pika hiyo leta nikule. Hata huyu nabii anakula mtoto alikuwa hapa, si alikuwa na mtoto huyu mama anakula tu, lakini huyu mama aliamini ya kwamba hivi Mungu amesema ni hivi, lakini kile ambaye kilifuata ni ya kwamba mfuko wa ile kauka haukuisha. Wengine wakilia, yeye hakulia. Sasa wewe unawezekana ukawa kuna mambo mengi ambayo yamekukaba. Si ati ya kwamba saa hii watu wako na pesa ya kwamba wanakosa mahali ya kupeleka. Hii kanisa kuna watu wana pesa lakini wamezipangia, lakini kwa ajili ya kazi ya Mungu na imani ambayo unayo kwa Mungu, mimi naomba ya kwamba utoe tu tafadhali kwa ajili ya hiyo kazi. Kuna mtu kama huyo? Simama tu. Mungu akubariki ndugu dada yangu. Kuna mwingine? Usije ukawa na wasiwasi. Kama wewe unaweza ukawa shilingi 10,000 kwa ajili ya Mungu, na usitoe ukiniona mimi. Mimi sina kitu ya kukupa. Hapana, mimi sina lolote ninaweza kukupa, lakini Mungu ambaye tunamhubiri huyo tu ndiye atakayekubariki. Kuna mwingine? 10,000 katika hii kanisa yote ni huyu mtu mmoja tu, madamu mmoja. Haya, hakuna mtu mwingine anaweza kuafford shilingi 10,000 anatoa kwa akaunti yake kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unajua, wacha niwaambie, unaona hii mashine ambayo tunahubiri nayo na watu wakubatizwa hapa mpaka Waislamu, hiyo mashine mwenye alinunua 100,000.